Baada ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini kutoa taarifa ya kuwakamata watuhumiwa 9 wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kilogramu 34.89, miongoni mwa waliokamatwa ni Muharami Sultan ambaye ni kocha wa magolikipa wa timu ya Simba Sports Club na ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo, pamoja na Kambi Zubeiri maarufu kama Kambiaso. Sasa baada ya taarifa hiyo, klabu ya Simba imetoa taarifa inayosema kuwa kocha Muharami Saidi hakuwa mwajiriwa wa klabu hiyo na kwamba hawahusiki na tuhuma zinazomkabili hivi sasa. Sasa nanukuu hii taarifa ambayo wamechapisha Simba kwenye ukurasa wao mtandao wa kijamii wa Instagram ikieleza kuhusiana na taarifa hiyo. Uongozi wa klabu ya Simba unaojulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja. Wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management ya Simba Sports Club tarehe 15 Novemba 2022. Kwa urefu zaidi habari hii unaweza ukaifuatilia kwenye peji yao wenyewe klabu ya Simba wakiwa wameposti. Na wewe pia una comment gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, kuhusiana na hili sakata la aliyekuwa kocha huyu wa Simba magolikipa kukutwa na dawa hizo za kulevya?